Umoja wetu wa kitaifa kama Tanzania ukizingatia takwimu hizi? Naomba nianze kwa kumuuliza Bwana Hamis Lila kutoka chama cha ACT Wazalendo. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nashukuru kupata nafasi hii. Pili, napenda kueleza kwamba sisi ACT Wazalendo hatuna nia ya kuvunja muungano. Nia yetu ni kuimarisha muungano, na tukipata ridhaa ya kuongoza nchi, basi tutauliza wananchi ni muungano gani wanataka. Lengo letu ni kuimarisha muungano, sio kuvunja muungano, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Zanzibar na bara, yani tumeingiliana sana, tumeoana, tunafanya shughuli za pamoja, biashara. Watu wetu wako bara wengi kule wanafanya shughuli zao, kilimo, biashara. Ndugu wa bara wako hapa wanafanya shughuli zao, kilimo, biashara. Kwa maana hiyo swala la kuvunja muungano, sisi ACT Wazalendo hatulifikirii kabisa swala hilo. Lengo letu ni kuimarisha muungano na kuboresha zaidi, uwe mzuri zaidi kuliko hivi ulivyo sasa. Kwa sababu kuvunja muungano kuna madhara yake. Ukivunja muungano inaweza ikatokezea fujo, kwa sababu wananchi wanaweza wakaanza kuwa bara, sijui warudi, sijui Wazanzibari walioko Tanzania bara kule watatakiwa warudi, kitu ambacho sio sahihi. Kwa maana tunaogopa kutokea vurugu kama hizo, ndio maana tunapenda muungano uendelee kama ulivyoasisiwa na waasisi wetu marehemu Kambarage Julius Nyerere na mzee Abedi Amani Karume. Muungano kwanza una faida, tena una faida nyingi tu, kwa sababu unapokwenda hata Kigoma, tuseme uende Rukwa, uende wapi, hakuna anayekuuliza umekuja kufanya nini. Unafanya shughuli zako, ala mradi uvunji sheria, utafanya shughuli zako, kama kilimo utalima, kama biashara utafanya, hakuna anayekubughudhi, utarudi. Na vile vile ndugu zetu walioko Tanzania bara wanakuja Zanzibar, hawaulizwi na mtu, wako tu sehemu nyingi nyingi, Makangale, Kitope, wapi, wamejaa, wako wengi. Hatubuguziani, tunaishi kwa furaha, tunashirikiana kwenye matatizo, kwenye misiba, kwenye harusi, kwenye masherehe, tunakwenda pamoja. Kwa hiyo kubwa, sisi ACT Wazalendo hatuko tayari kabisa kusikia kwamba muungano unavunjika. Sisi tunachotaka kwetu sisi ni kuimarisha muungano ili udumu na uendelee zaidi, ili vizazi vyetu waje wafaidi na matunda haya ya muungano.
Asante sana. Naomba sasa swali nimpelekee Bwana Hamad Rashid Mohamed kutoka ADC. Tunaweza tukaimarisha vipi au kuhakikisha umoja wetu wa kitaifa kama Watanzania unazidi kuwa imara kutokana na takwimu ambazo tumeona hivi sasa?
Kwanza nami nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii ya kuweza kukutana Wazanzibari na Watanzania kwa jumla wanaotuangalia na hao walioko hapa. Lakini vile vile nishukuru Twaweza kwa kutupa fursa hii ya kuwa na MkikiMkiki katika kipindi hichi cha uchaguzi. Nisikitika wenzetu wengine wameshindwa kufika pamoja na kwamba wako kwenye serikali ya pamoja. Lakini la tatu niseme tu kwamba ADC kwanza inaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ukifuata vitabu vyote vya dini inaelezea kwamba swala la umoja ni swala la msingi kwake. Na amefika pahali hata akasema kwamba yeye hajali Mwenyezi Mungu rangi yako, ufupi wako, urefu wako, anachodai ni vipi unamcha yeye Mwenyezi Mungu. Huo ndio msingi wa kwetu sisi kuletwa hapa duniani na ni msingi ambao unatuongoza katika kuishi kwetu. ADC katika katiba yake inaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa msingi huo lazima iteremke na misingi ambayo inakubali umoja, mshikamano, amani na utulivu. Kwa hiyo basi katika swala hili la muungano, kwanza hizi takwimu kidogo zinatatanisha, sina hakika zimetoka wapi. Maana ukichukua takwimu za Jaji Warioba asilimia 60 na kadhalika inasema inataka serikali ya mkataba kutoka Zanzibar, na bara kuna asilimia kama kubwa kidogo kwa ajili ya muungano wa serikali tatu. Kwa hiyo nasema takwimu zenyewe sina hakika zinatoka wapi na sitaki nibishane na takwimu sasa hivi, lakini niseme tu kwa jumla Watanzania wote wanataka muungano. Leo wako Wazanzibari 650,000 wako bara, na wako ndugu zetu kutoka bara chini ya 150,000 wako hapa Zanzibar. Uingiliano wao, kuona kwao, shughuli zao wanazofanya, unaziona kabisa watu wanahitaji muungano. Lakini tukichukua mfumo vile vile wa Afrika Mashariki, sasa hivi tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunayo SADC, tunayo Afrika, zote hizo zinazungumzia swala zima la umoja na watu kuungana. ADC inaamini kabisa kwamba Muundo wa serikali kwanza hautokani na vyama. Sio sahihi kwa chama chochote wanasema sisi tunapata mfumo fulani wa muungano. Mfumo wa serikali unatokana na matakwa ya wananchi kwa njia ya kura ya maoni. Kwa hivyo hata hizi takwimu zilizopo hazijapigiwa kura ya maoni. Ukipiga kura ya maoni ndio utapata takwimu sahihi za maamuzi watu wanataka nini. Kwa hiyo ADC inasemaje? Nasema kwa kuwa sasa hivi sote tunaapa kwa katiba zilizopo, katiba ya Zanzibar, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo katiba zote mbili zinatambua kila uwepo wa katiba moja. Inatambua uwepo wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar, inatambua uwepo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ADC itasimamia na kuzilinda katiba hizo kama vile ambavyo tunakamata misaafu na Biblia kuapa kwamba tutazilinda, tutaendelea na hivyo. Lakini vile vile katika nchi yetu tumepitisha sheria sisi, sheria ya kura za maoni. Bara wamechelewa kidogo, lakini Zanzibar hapa wamepitisha sheria ya kura maoni. Na ndio maana leo Zanzibar tuna serikali ya umoja wa kitaifa unaotokana na maamuzi ya wananchi kwamba sasa Zanzibar chama chochote kinachoshinda kishirikiane na chama kinachoshinda. Ni maamuzi ya wananchi, si maamuzi ya vyama. Na hili ni jambo la kusisitiza kila wakati katika mfumo wa serikali. Wako wanaopenda serikali ya umoja wa kitaifa iondoke, wako wanaopenda serikali ya umoja wa kitaifa iendelee, lakini lazima waheshimu maamuzi ya wananchi wanataka nini. Kwa hivyo ADC itaheshimu maamuzi ya wananchi. Pindi wananchi wa Tanzania, Zanzibar kwa kupitia kura ya maoni, wa Tanzania bara kwa kupitia kura ya maoni, watakavyoamua vinginevyo, ADC itaheshimu maamuzi hayo ya wananchi. Hiyo ndio position yetu katika hili la kwanza. Kila pili niseme tu kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa hivi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunashuhudia kabisa kwamba hata kulipa kodi utalipia kwenye pointi yote. Ukiingia Mombasa unalipa Mombasa, umelipia Afrika Mashariki yote. Ukilipia Burundi umelipia Burundi, umelipa Afrika Mashariki yote. Hiyo ni maana kwamba watu wanajitahidi sasa kuungana kiuchumi. Mataifa haya yote makubwa yaweza kudumu kwa sababu yana nguvu kubwa ya kiuchumi. Kwa Marekani leo wanakuruhusu kukupa red card, green card na kadhalika. Ili tu.
Asante sana Isha, na tutaendelea bado kuzungumzia na uhakika kuhusiana na muundo wa serikali. Sasa naomba nitoe fursa kwa ajili ya mgombea wa Chaumma Bwana Mohamed Masud Rashid ili pia na yeye aweze kujibu swali hili kuhusiana na jinsi tutakavyoweza kuhakikisha umoja wetu wa kitaifa kama Tanzania. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum, ndugu wananchi wa Zanzibari na Watanzania kwa jumla. Mimi ni Mohamed Masudi, ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Umma, na chama chenyewe tayari kinajieleza sera yake ni chama cha watu wa chini, wananchi wa chini, ndio umma manake. Nasema mimi juu ya swala hili, kisiwa chochote kinahitaji mainland ili kuendelea. Kwa maana hiyo, Zanzibar ni lazima tutegemee mainland kwa ajili ya maendeleo. Nasema hivyo kwa sababu muhimu ni huo muungano ambao tunaohitaji. Lazima Zanzibar iwe inaheshimu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ila tu basi, ndio maana Wazanzibari wengi wakajinasibu wanataka Uzanzibari ili kupatikane suluhu ya uchumi. Chama kinachofuata sera za chama chake sasa hivi wananchi, hicho chama hakiwafai katika muungano. Muungano uliokuwepo unazungumza wazi wazi kutoitambua Zanzibar kikatiba. Katiba iliyopendekezwa sasa hivi katika ibara ya kwanza automatically inaifuta katiba ya Zanzibar katika ibara ya kwanza ya kuitambua kama Zanzibar ni nchi. Na kwa bahati mbaya basi, baadhi ya viongozi wakuu wameweza kutamka kwamba wazi wazi kwamba Zanzibar sio nchi. Sasa Wazanzibari ndio maana wakawa wanajivunia kuitwa Wazanzibari kwa vile inaonekana muungano uliokuwepo umewabagua. Ili kufanya muungano huu uwe wazi, sera ya chama cha wananchi, chama cha ukombozi wa umma ni wananchi. Wananchi wenyewe tayari tumefanya utafiti na tumegundua kwamba wananchi wanataka muundo wa serikali tatu zenye ridhaa kwa Watanzania wote bila kumbagua mtu, mkoa au pahala alipo. Wanataka muungano wa serikali tatu zenye mamlaka yaliyokuwa yamepewa na katiba itakayoundwa. Katiba ya Zanzibar iweze kuhimili matatizo yake kiuchumi, kisiasa, ndani na nje ya nchi. Na vile vile Tanganyika nayo iwe na uwezo wa kuhimili uchumi wake, siasa ndani ya nchi na nje ya nchi, na kuwe na serikali nyingine ya Tanzania ambayo hiyo itakuwa na mamlaka yale ya Tanzania nzima kwa ujumla, na sisi sote tutauvunia Utanzania. Sidhani kama kuna mtu ataweza kutokuvunia Utanzania, lakini muungano uliokuwepo umetufanya sisi Wazanzibari tujione kama tumetengwa kiuchumi, na huu kwa kusema kweli, uchumi wa Zanzibar unatokana na wafanyabiashara. Kodi ni muhimu kwa Wazanzibari, hawana viwanda. Kwa hiyo serikali iliyokuwepo sasa ya muungano imejaribu kuwanyonya sana Wazanzibari juu ya kodi. Kodi zinatangazwa, kodi zinakusanywa, lakini manufaa ya kodi zile haziwanufaishi Wazanzibari. Hiyo ndo maana ya kuona kwamba sasa uko wakati wa kubadilika, kufata sera za wananchi na kuacha ilani za vyama ambavyo ilani hizo zinapata matakwa ya wachache wanaokaa katika madaraka.
Asante sana. Mimi swali langu linagusia swala la huduma za jamii. Kwenye swala la huduma za jamii, inaonekana kuwa Zanzibar imegawanyika ndani yake. Hali inaonekana kama nchi mbili tofauti kwenye usafi wa mazingira na ujuzi wa kusoma na kuandika, upatikanaji wa maji na vyoo na kadhalika. Swali ni hili, je, tunawezaje kuhakikisha kuwa hakuna sehemu ya Zanzibar inayoachwa nyuma kwenye masuala ya huduma za jamii? Naomba nianze na Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed wa ADC.
Kwanza swala lote linaenda na elimu. Ndio maana ADC tukatambua umuhimu wa kusoma na kujisomea, kwamba lazima uhakikishe vijana wako, watu wako, raia wako wamepata elimu ya kutosha. Sasa lazima uunde miundombinu ya elimu mizuri ili hizi huduma nyingine za jamii ziweze kushughulikiwa. Kwa mfano leo unaweza kuwa na skuli nyingi zipo, kwa mfano Pemba. Labda nikupe mfano ule wa Hai tu. Kwa nini hata data zinaonyesha hivyo? Hakuna mwalimu wa science anayekaa hata miezi 3 katika shule. Ataondoka, atakuja Dar es Salaam au atakuja huku Unguja kwa sababu mapato yake ni makubwa zaidi kuliko mapato yaliyoko Pemba. Kwa hivyo utakuta shule ukienda ukitembelea nyingi kuna upungufu mkubwa wa walimu. Hiyo ni sababu moja ukakuta huduma hizi zinatofautiana. Kwa hivyo cha msingi kwanza ni kupambana na tatizo kubwa la kutoa elimu anayostahili mtoto kupata. Na ndio maana ADC tunasema mtoto tutajitahidi kumlea tokea akiwa tumboni kwa mama yake, na akifika miaka 3 tuhakikishe walimu wetu wote wanaolea kiamali, kiimani wanapata fursa sawa. Kwa hiyo walimu wa madrasa kwa mfano walipwe kama wanavyolipwa wengine, wapewe misaafu na vijuzuu, na walimu wa madhehebu mengine ambao kwa utaratibu wao tumewakuta wanao utaratibu maalum, na wao uzingatiwe ili watoto hawa walelewe vizuri. Ukiweza kumlea mtoto katika mazingira haya, mwalimu wake ukampatia fursa, ukampatia vifaa, ndio unaweza kukuta hii disparity au huu mpenganisho wa tofauti ya eneo hili na hili utapungua, sababu tayari umeanza kumlea mtoto kutoka mapema. Lakini la pili, wale na walimu wenyewe. Kama mwalimu anayefundisha kiwango chake cha kufundisha ni kidogo, nalo ni tatizo. Na tumeshuhudia hapo nyuma watoto ambao wamemaliza darasa la form 3 wamefanywa kuwa wageuzwa kuwa walimu. Sasa wenyewe hawakufaulu vizuri shule, alafu anakwenda kuwa mwalimu. Nalo hilo ni tatizo la msingi. Limejenga tabaka ambayo haiwezi kutoa huduma nzuri. Kwa hiyo la kusema la msingi ni kufanya elimu kwanza, lazima iwe na msingi wa watoto kutoka mapema na kuendelea. Na maana tunasema mpaka darasa la 14.
Asante sana. Naomba nimuulize swali hilo hilo Mheshimiwa Mohamed Mansur Rashid wa Chauma. Utapunguzaje hili pengo kati ya Wazanzibari katika huduma za jamii?
Sisi upande wetu kama tulivyokuwa tumezungumzia kwamba sera ya wananchi ndio itashika hatamu. Tunataka kutoa elimu bora, sio bora elimu. Umeona sasa hivi kuna bora elimu na bora elimu, kwa sababu msingi wa elimu kwanza ni kumsomesha yule mwalimu ambaye atamsomesha mwanafunzi. Tumeona kwamba walimu wenyewe wanaosomesha sasa, kwa sababu mbalimbali, mishahara, elimu yao na nafasi zao za kusoma mbele zimewekwa nyuma. Sasa sisi tutaziboresha na tutahakikisha kwamba ni bora elimu kuliko elimu. Tutaiweka elimu bora kwa kumsomesha yeye na kumsomesha mwalimu na kumweka katika njia ya mstari sawa sawa na kupata kutoa madaktari na Kutoa wataalamu wengine katika sekta nyingine ili tupate huduma zilizokuwa bora. Huu ndo msimamo wetu. Na mwanafunzi tutakuwa naye toka nasari. Sisi tunasema mwanafunzi tutakuwa naye nasari na tutafika naye hadi chuo kikuu akiwa elimu yake ni bure. Tutafikia level mtu huyu ataweza kuturejeshea fedha zetu kwa kutumia ajira ambayo tutampatia ajira baadaye kwa kumkata kidogo kidogo hadi kufikia malengo ambayo yale tunakusudia. Lakini hatutomwacha mwanafunzi akafika darasa la 7 au form 2 au form 4 au form 6. Tunajua kipaji chake anaweza kujiendeleza, sisi tutamsimamia hadi kufikia kupata madaktari bora na kupata walimu bora na kupata wataalamu bora. Tukiwa serikali tuko bega kwa bega naye kwa kumsomesha akiwa bure, na baadaye akipata kazi akaturejeshea taratibu kwa mujibu wa mshahara wake.
Asante sana. Swali linarudi kwako Mheshimiwa Hamis Lila. ACT itawezaje kuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Zanzibar inayoachwa nyuma kwenye masuala ya huduma za jamii?
Sisi ACT Wazalendo tunaamini kwamba zipo sababu nyingi kwamba watu wanakosa huduma za jamii. Kwanza kabisa uzalendo umekosekana kwenye nchi. Mimi naamini kwamba walimu tunao wa kutosha, shule zipo za kutosha, ila tu shule vifaa hamna. Alafu kwa upande wa walimu, walimu wapo wa kutosha, lakini vifaa vya kufundishia inakuwa kidogo. Kwa maana hiyo sisi ACT Wazalendo tutahakikisha kwamba shule zetu zote tunazieneza vifaa vya kisasa vya kufundishia pamoja na kuangalia wanafunzi vitabu na vitu vingine vyote vya kufundishiwa. Pia tutaangalia maslahi ya walimu, kwa sababu walimu wamekosa uzalendo baada ya kuona kwamba maslahi yao hayaangaliwi vizuri. Kwa hiyo sisi tutaangalia maslahi ya walimu ili wapate motisha wa kuweza kufundisha vizuri. Naamini tukiwaangalia walimu vizuri, basi elimu itapanda. Na kwa upande wa huduma ya afya vile vile, sisi ACT Wazalendo tunaamini kwamba madaktari tunao na wa kutosha kabisa, ila tu kwa mahospitali kuna upungufu wa madawa na vifaa vya kufanyia matibabu, na pia vile vile maslahi ya madokta wetu, wafanyakazi wa afya yanahitaji kuangaliwa vizuri ili na wao wapate motisha wa kuweza kufanya kazi zao kwa vizuri kabisa. Tukiweza kuyafanya hayo, basi huduma hizi za jamii zitaweza kufanyika vizuri, na tutasimamia huduma hizi zisiwe na ubaguzi, zienee vijijini, Unguja, Pemba, yani hii, kwa sababu Zanzibar ni Unguja na Pemba. Kwa maana tutakuwa na ubaguzi kwamba huduma hizi zifanyike hapa Zanzibar mjini, labda kama Nungwi, Makunduchi, hapana. Tutaeneza huduma za jamii sehemu zote za nchi hii bila ubaguzi, na elimu tutaitoa bure, matibabu pia tutaitoa bure vile vile. Ukiendelea tutahamasisha wazee. Wazee wengi wanakuwa hawana muda kukaa na watoto wao wanaporudi shule, alafu kuangalia tu mtoto wangu kasoma nini, kwa sababu mtoto anahitaji kuangaliwa. Mtoto akitoka shule akifika nyumbani anatupa tu mkoba. Mzee hana muda wa kumuuliza hata mtoto wake umesoma nini, akaangalia angalau mtoto kasoma nini. Na watoto wengine wanakuwa wajanja, wanakuwa hawafiki hata shule.
Asante sana, asante sana. Sasa tumemaliza nafasi hiyo ya kuwauliza wagombea kutoka kwetu upande wetu sisi, lakini kinachofuata sasa ni kutoa fursa kwa wananchi ambao tuko nao, tumejumuika nao hapa, ili nao waweze kupata nafasi ya kuuliza maswali yao. Na ninaomba nimwite kwanza dada Farida Juma Haji ambaye ni mshauri wa vijana aweze kufika hapa mbele na aweze kuuliza swali lake.
Jina naitwa Farida Juma Haji, ni mshauri vijana. Swali langu linakuja katika upande wa huduma za afya. Huduma za afya katika mahospitali yetu mengi bado haziridhishi, na hasa upande wa wodi za wazazi, watoto. Je, ukipata nafasi ya kuongoza nchi umejipanga vipi kukabiliana na hali hii? Mheshimiwa Mohamed Rashid.
Asante sana. Naomba ili niweze kutoa fursa niweze kumkaribisha Mohamed Masud Rashid, alafu tutaendelea na utaratibu huu.
Bwana Mohamed Masud Rashid, Chauma, kwa upande wa Chauma naomba uanze kujibu swali. Asante sana.
Okay, mimi nirejee nyuma kwanza. Wakati wa introduction ulisema kama nimegombea nafasi ya urais NCCR, naomba nisahihishe, sikugombea nafasi ya urais NCCR bali nimegombea uwakilishi NCCR, wasikuelewe vibaya. Nasema sisi kwa upande wa afya, huduma ya afya, kwanza afya ya Mzanzibari sasa hivi iko mbaya sana, lakini kwa sababu umegusa sehemu moja tu ya akina mama, sisi kwenye huduma ya uzazi tumepanga kwamba mzazi atakapokwenda hospitali atajifungua kwa kupitia daktari wa kike. Tutatafuta wataalamu wa kutosha, hakutokuwa tena madaktari wa kiume ambao watampa huduma mwanamke. Hilo la kwanza. La pili, tumesema kwamba huduma ya afya tunaipa kipaumbele na itakuwa ni bure bure kabisa, na hilo linawezekana kwa sababu mipango yetu ya uchumi ni mikubwa sana, kwa sababu sisi mipango yetu ni kuanza kutoa rasilimali zetu tulizokuwa nazo hapa nchini. Sasa jambo la afya kwa ujumla wake, basi linatuumiza sana kuona kwamba hata unaweza kuwa na hospitali lakini hospitali yenyewe basi hilo jengo lake basi limefungwa, ikifika saa 8 linafungwa, tunasubiri mpaka kesho, na weekend linafungwa. Sasa naulizana siku zote, mzazi au maradhi kwa jumla yana miadi? Maradhi hayana miadi. Kwa maana hiyo, jambo la kwanza, tuna haya majengo waliokuwa nayo, majengo yaliokuwepo tutayafungua saa 24. Hilo la kwanza. Na la pili, tutakuwa hatuna bora hospitali, tutakuwa na hospitali bora. Na vile vile tutaweka ambalesi rasmi za watu wa rika mbalimbali, ili kumfanya hiyo ambalesi inakuwa sio gari, badili yake ni hospitali ndani.
Sawa sawa, asante sana. Naomba sasa nitoe nafasi kwa Bwana Hamis Lila, mgombea wa ACT Wazalendo. Karibu sana.
Asante. Ningependa kumjibu ndugu Farida Juma Haji. Sisi ACT Wazalendo tumeazimia kujenga wodi maalum ya mama wajawazito na watoto. Kwa hiyo watakuwa na sehemu yao ya kwenda kujifungulia, na tumeandaa mipango kwamba hiyo wodi itakuwa na vifaa vyote vya kisasa, madawa ya kutosha, yani kila kitu kitakuweko hapo, na mama anakwenda yeye mwenyewe tu kujifungua, hachukui chochote hapo, endi na glavu, endi na mpira, endi na chochote, vyote atakuta hapo hapo hospitali. Hiyo ndio mipango yetu ACT Wazalendo, kwamba tutashughulikia katika wodi maalum ya wazazi, hatutawachanganya tu kwenye ya. Alafu isitoshe kutakuwa na wakunga maalum ambao wanazalisha, sio mkunga wote tu. Tutasomesha wakunga maalum kwa ajili ya kuwashughulikia wazee wetu, watoto wetu wa kike kuwazalisha, sababu hii ni kazi kubwa. Afya inapatikana kuanzia tumboni kwa mama, mtoto anapozaliwa na kuanza kupata huduma pale. Ikikosekana huduma pale, tunaweza tukamkosa mtoto, tukapungukiwa na taifa la kesho. Kwa maana hiyo, wazazi tutashughulikia katika kiwango cha hali ya juu, tena watakuwa hawalipi, tutashughulikia bure. Kuhusu wa matibabu mengine pia, sio wazazi tu, hata matibabu mengine pia tutaandaa mtaratibu mzuri wa kutibiwa wananchi. Kutakuwa na madaktari wa kutosha, dawa za kutosha. Yaani unaenda hospitali wewe unakwenda wewe tu, hutakiwi kwenda kununua dawa sehemu nyingine. Vitu vyote utakuta hapo hapo hospitali, au kama zahanati hapo hapo zahanati. Waambie kanunue wembe, sikanunue sindano, sikanunue nyuzi ya kushonea, hapana. Serikali yetu ya ACT Wazalendo, mkituchagua, tutahakikisha vitu vyote hivyo vinapatikana hapo hapo hospitali ama kituo cha afya.
Shukran sana. Naomba sasa nitoe fursa kwa mgombea wa ADC Bwana Hamad Rashid Mohamed kuhusiana na swala hili ya afya hasa ya mama na mtoto. Karibu sana.
Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba si elimu tunamjali mama anapokuwa mjamzito na mtoto wake, tutamlea tokea mapema mpaka atakapomaliza kijana darasa la 14. Kwa hiyo ni dhahiri tunaangalia hilo. Lakini tatizo kubwa hapa la msingi ni budget. Watu wengi sana tunafikiri tu kwamba unaweza kutoa afya bila kuangalia mfumo wa budget. Budget inayokwenda kwenye afya ni ndogo sana. Tunahitaji kufikia kiwango angalau cha 1% ya budget ya serikali inayokwenda kwenye budget ya afya.
Hilo ni tatizo moja la msingi ambalo lipo hivi sasa. Kila pili ni kwamba kama mazingira tunayoishi sio mazuri, maradhi ya milipuko yanaweza kutokea. ADC inasema ni vizuri watu hawa ukawapatia nyumba bora zenye maji, zenye hadhi ya kama nyumba, ili kupunguza maradhi ya milipuko. Sasa hivi ukipita huko barabarani maji yanalipuka kila pahali hapo. Kwa hivyo hilo ni tatizo moja la msingi ambalo hata kama utakuwa na hospitali nzuri, utakuwa na mazingira mazuri, kama mazingira wanaoishi watu bado yanachangia maradhi ya mlipuko, maradhi hayo huwezi kuya control. Na ndio maana tukabuni vile vile utaratibu wa watu kuwapatia nyumba bora ili tupunguze idadi ya matatizo ya maradhi. Wanafunzi shule tulikuwa tukipimwa shuleni. ADC itahakikisha wanafunzi wote wanapimwa ili kuhakikisha kabisa wanakuwa wanaelewa kwanza athari za maradhi, wanapata matibabu mashuleni na hatimaye kuweza kuwaelimisha hata wazazi wao. Bajeti yao iko nzuri, naamini tutakuwa na elimu nzuri. Elimu vile vile, afya lazima ifanywe kama industry. Sasa hivi ukienda leo India tunakwenda kutibiwa, watu wanalipa fedha chungu mzima. Zanzibar ina facility hiyo, tunaweza tukaifanya afya kama kiwanda, kwa maana ya watu waje watibiwe na waweze kulipia fedha ili hudumie watu wengine.
Asante sana. Ningependa sasa kumkaribisha Maulid Juma Mpwani. Maulid Juma Mpwani aulize swali lake.